Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, tunawatahadharisha. Zimekuwepo baadhi ya kauli za watu wanadanganyana kwamba mtu anafunga mchana wa Ramadhani na usiku anakwenda kufanya machafu. Funga hii haitokuwa na manufaa, funga hii haitokuwa na tija ya aina yoyote. Yaani wewe wafunga mchana na usiku wa muasi Allah mtukufu kwa kufanya yaliyokuwa machafu. Kumbuka Allah mtukufu alipoelezea ibada ya funga, mwisho wake kabisa akasema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuishi katika maisha ya kumhofu Allah, ili mpate kuishi katika maisha ya kuacha makatazo na kufuata maamrisho yake. Tunakumbusha kwamba funga inaweza kuwa sahihi lakini isiweze kukubalika, kwa sababu kuna usahihi na kukubalika. Mfano, mtu anaweza kuswali akafanya ibada ya swala kwa kutimiza masharti yote mpaka ibada yake ya swala ikawa sahihi, lakini tunaambiwa kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala ya sawasawa ni ile ambayo yamkataza mtu na mambo machafu na maovu. Mtu akiwa na swali lakini bado anafanya machafu, huyu swala yake ni sahihi lakini haijakubalika kwa sababu bado anafanya yalikuwa machafu. Kwa hiyo mtu akifunga mchana alafu usiku anakwenda kufanya machafu, anafanya zinaa na kadhalika, ele kwamba mtu huyu funga yake haitokuwa na tija yoyote. Lakini kubwa zaidi Allah anasema innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika na si vinginevyo Allah mtukufu anawakubalia wale wanaomcha yeye Allah mtukufu. Yani mtu kama anafanya amali njema halafu bado anamcha Allah mtukufu, huyo ndiye ambaye amali zake za kubaliwa na si vinginevyo. Kwa hiyo tufunge katika siku zote, si mchana wala si usiku. Mchana tutekeleze yanayowajibika katika saumu zetu, na usiku tuendelee kujizuia na yote ambayo ayachukia na ameyaharamisha Mola wetu.